Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, karibu sana hewani sasa hivi ni trending za kibabe. Yes, bwana mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. What up?
Yes.
Hey.
Kama kawa mzee.
Unyama ni mwingi.
Yes, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana kwenye trending za kibabe.
What up?
Ya Ijumaa mpaka Jumamosi, I mean Jumamosi mpaka Jumapili watu wanamisi sana, lakini Jumatatu tunakutana hapa.
Tukirudi tu.
Yeah.
Break fupi, baada hapo ni trending za 255, au sio? What up?
Yes, Tanzania. Yes, we back again, Hope Tiger TZ. Tunaanza trending za kibabe. E bana, story kubwa kwa siku ya leo namba 4. Baba Levo. Unajua jana ilikuwa siku ya baba duniani.
B box manyumba.
Sasa Baba Levo amemake headlines za kutosha baada ya kumtakia Diamond Platnumz heri ya baba duniani.
Yeah, of course.
Yani ile siku ya baba amededicate kwa Diamond Platnumz. Amesema kwamba bila wewe yani mimi huenda nisingekuwa popote, kwa sababu mimi wazazi wangu walifariki nikiwa mtoto sana. Kwa hiyo umechukuliaje?
Unajua by the way tunapomwongelea baba, baba ni mtu ambaye anafanya vingi sana kwa ajili ya familia yake. So kila mmoja ambaye anaishi maisha ya tofauti, kuna mtu wake ambaye anaona kabisa anamsupport katika kila kitu.
Yes.
Baba Levo ameanza mziki kitambo, lakini mimi binafsi nadhani mtu ambaye amemtoa kule ambako alikuwa anafanya, lakini amefanya zaidi.
Yeah.
Diamond Platnumz ni miongoni mwa hawa watu ambao wamefanya hivyo. So kitu cha kwamba amemuaddress pale kama baba si mbaya sana, japokuwa kuna watu wengine kama wameichukulia tofauti kwa sababu kuna baba ile nini, lakini kama nakumbuka vizuri babake na Baba Levo amefariki.
Amechukua tofauti sana. Yeah, amefariki, alikuwa ni afande. Yeah.
Yeah, so mwisho wa siku kuna mtu ambaye atakuwa amechukua nafasi. Kwa upande wake amemweka Diamond Platnumz.
Kondo Diamond.
Kwako vipi?
Na mimi naona ni kitu kizuri, unajua ni ku appreciate, ni kitu ambacho mtu amekufanyia kabla hajafariki. Ni kitu kizuri sana, ingawa kuna watu wanasema kwamba oya si vipi, umejidhalilisha. Mimi sioni kama amejidhalilisha, zaidi amesema ukweli. Ni kweli Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Baba Levo. Sasa hivi Baba Levo ndio mtangazaji wa kwanza siku ile kwenye 100 Days of Manara TV aliongea pale, alisema kwamba mimi ndio mtangazaji namba 1 wa Safi, kuwa na endorsement nyingi sana.
Days of Manara TV. Wow. Napata sana hela.
Ya, kwa sasa yeye hajafanya iwe hivyo, bali ni Diamond tu amefanya hivyo. Ya, bila nguvu ya Diamond huenda asingepata balozi kama hizo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa kusema kitu kama hicho. Mimi naona yuko sawa, hamna tatizo.
Yes, Hope Tiger TZ, tuachane na Baba Levo ambaye amepita hivyo katika upande wake. Story namba 2 leo tuna story gani?
Yes. Ya Nai.
Nai.
Nai bana amefanya interview baada ya kufungua duka na ameulizwa ametumia kiasi gani. Amesema ametumia milioni 700.
30. Yeah, duka. Afu wasanii wa kike wana mambo. Paula naye kipindi kile anafungua duka lake. Hivi ushapita karibuni kuangalia inaendeleaje?
Na lile pale walifunga
Ilikuwa ni milioni 500 ile, naye amesema milioni 500.
yeah. Yaliibuka maneno mengi, mara sijui Harmonize ndo ametoa, wengine wakasema Rayvanny, yani ilikuwa ieleweki eleweki, wengine ila yeye mwenyewe alisema ni mimi tu nimejichanga, si balozi hizi nimekusanya huku na huku nikaanzisha.
Sasa
Kwa hiyo yaliibuka maneno mengi sana.
wadada wa Bongo nayo mambo. Nakumbuka pia hata kuna yule mwingine ambaye alisema alinunua gari kwa pesa ya boom.
Yeah. Sinana nana dolls.
Yeah, na Dolls.
Yeah.
So mwisho wa siku huko. Sasa tunarudi kwa Nai hapa ambaye amesema duka lake limegharimu takriban milioni 770.
Milioni 700. 30.
Yes.
70 30.
No, ni 730 bana.
Yeah.
Hiyo sasa 70 hiyo imeniponyoka.
Sasa na tena unataka uongezee.
Kumradhi.
Au sio?
Lakini unaweza ukashangaa pia imezidi kwa sababu wabongo tuna vitu vyetu, tunapewa kitu lakini baadaye unaweza ukaadi cha kwako alafu ukaja ukamuuliza tena na akakubali kwamba 700.
Lakini dau ni kubwa sana. Wewe unaamini?
Shehe, mimi nimeshapita pale dukani kwa Nai.
Kwa Nai.
Duka nimeliona. Duka ni kubwa, lina vitu, lakini kwa bei ambayo ametutajia sidhani kama inafika kweli.
Anajibrand.
Bei ni kubwa, anajibrand sana, lakini sasa mwisho wa siku watu wamepokea tofauti. Wameona kama ni kiki na vitu vingine kama hivyo, lakini tutatafuta ukweli zaidi. Mimi nadhani hata siku moja tukipata nafasi inabidi twende tukachunguze, tukaangalie.
Tumtafute. Yeah.
Huenda pia limemponyoka bwana. Unajua interview hizi mtu unakuwa unapiga na mambo yanakuwa tofauti sana.
Yeah. Yeah, sure.
Story inayofuata hapo Tiger TZ.
Ibana, story namba 2 leo kwenye trending za kibabe.
Rap, rap, rap.
Zuchu amempa zawadi Diamond Platnumz. Umeona zawadi hiyo?
Of course nimeiona ni zawadi ya maua, lakini pia nimeona kuna barua fulani fupi.
Enzi za form 2B.
Nakumbuka nilishazichapaga sana zile. Juu pale unaweka na kopa kubwa nini, alafu unampa mtu, anampelekea mtu.
Yeah.
Akifika akisoma huwa, by the way kipindi kile tulikuwa tuna enjoy sana. Ametoa zawadi zile pale nini fresh, lakini hem tuzungumzie kidogo kuhusiana na barua ambayo ameiweka pale Insta story.
Yeah.
Mwandiko kwanza unauonaje? Tuanzie kwenye mwandiko.
Watu wamejaji sana ule mwandiko. Sema hivi ule mwandiko hawezi akawa ameandika mwanaume labda, afu Diamond akawa amesema ni Zuchu. Yote yanawezekana unajua.
Yeah, of course zinatokeaga hizo, lakini si dhani kama watakuwa wamefika kwenye hiyo stage mpaka imefikia huko.
Yeah.
Yule ni Zuchu.
Oh.
Japokuwa mwandiko wa kidaktari yule.
Au sio ni Zuchu kweli yule?
Yule itakuwa Zuchu. Sasa sisi tusemaje? Kwa sababu yeye wenyewe ametagi pale kwamba ni mazingira ya design hiyo, ametoa ua pamoja na kibarua. Au unadhani itakuwa imetoka kwa nani ile?
Yeah. Itakuwa kweli kwa Zuchu kwa sababu wale si unajua tena mwandiko huo wa Zuchu inasemekana kwamba kule India alichosoma kinaendana nayo mambo.
Watu wengi wanathibitisha kwamba amesoma mambo ya medical, kwa ni ana udaktari fulani ambao upo ndani yake mle.
Naona hata director Mlindo ambaye anatushoot sasa hivi amesema hicho kitu. Sasa baadaye Tanzania wakisema hajasoma, hajasema, hajasoma sio nini, waje mlaumu huyo.
Kidagaa kinamwangukia hapo.
Director Mlindwa.
Mapenzi ni kweli au ni kutokana na upepo, mambo ya barua, maua, nini?
Mimi nadhani ile barua haionyeshi kwamba ni wapenzi. Yeye anamu appreciate kwamba Diamond analea vizuri watoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba ni msanii wake, ana appreciate kitu ambacho anafanya boss kwamba analea vizuri watoto.
Sema yani kwenye maneno ambayo ameandika mimi ananitia ukakasi, kwa sababu ukija ukitafsiri kwenye maneno yale ni kwamba ameonekana hichi nilichopata na yani ni special sana kwa sababu kimetoka kwa mwanamke ambaye pia hana mtoto naye.
Sasa hiyo ni alichojibu Diamond baada ya barua hiyo, si ndio?
Yani vipi sasa ile mbona kama watu wameconnect, kunawezekana kuna kitu hapo.
Yani hapo Diamond alichomaanisha ni kwamba amezaa na wanawake wawili ambao sisi tunawajua, yani Zari pamoja na Tanasha.
Watatu kuna Hamisa shehe.
Pamoja na Hamisa. Sasa tunajua kwamba ni watu watatu, huenda kuna wengine huko, lakini tunazungumzia hawa watatu. Katika hao watatu kuna hata mmoja ambaye amemtakia, yani public.
Sasa shehe, mtu mshagombana kibongo bongo hiyo tafshideshta.
Public. Umeona sasa. Maana yake mimi nimeelewa kwamba katika hao watatu ambao sisi tunawajua hakuna ambaye amemtakia public. Lakini Zuchu ambaye hana mtoto naye kabisa kamtakia. Kwa sababu ni special for dads.
Yeah, of course.
Yani ile siku ni kwa sababu ya mababa. Sasa hawa wanawake ambao wamezaa naye hawajamtakia. Lakini Zuchu ambaye hana hata mtoto kamtakia. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ni very special sana ya kwake.
Oh. Bwana, unyama ni mwingi sana. Story namba 1 tukiwa tunamalizia kabisa mambo ya TZ255.
Hii, oi oi oi, namba 1 hiyo.
Story namba 1 ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuweka Insta story pale ambapo walikuwa wanathibitisha kwamba Don Fumbwe amefunga ndoa, lakini hicho watu wamekiacha.
Don Fumbwe. Wamekiacha. Yaani watu wataki kusikia ni kwa kuhusu Don Fumbwe sio nini, weka pembeni.
Ni pale ambapo hiyo Don Fumbwe tuna Don Fumbwe weka pembeni. Mchongo umekuja pale ambapo amesema bwana, mwaka huu Wasafi wote wanaenda kuoa, yani
Ambao bado hatujaoa. Yaani kuna ile ambao hatujaoa.
hajaoa, kwa hiyo tunaenda kuoa.
Tunaenda. Yeah.
Sasa ukisema WCB Diamond Platnumz yupo ndani yake na ndio mtu ambaye analiongoza kundi pale. Tutegemee ujio wa ndoa gani mpaka hapa ambapo tumefikia?
Hapa tuseme kwa sauti ya yule mchambuzi. Na twashishi kweli kweli.
Tashwishwi. Wachambuzi wa mchongo wa wenetu.
Kiukweli hapo kusema ndoa, mimi sioni ndoa. Itakuwa tu limemponyoka.
Kwa nini? Kwa nini?
Kiukweli Diamond kwa mwaka huu kuoa mwezi wangapi?
Huu mwezi wa 6 shekhe.
Mwezi wa 6. Sasa wa 6 mpaka wa 12 ni miezi 6 tu.
Miezi, sema ni miezi mingi, unajua kwa sababu gani? Kuna kipindi sema unajua
Yaani Diamond hawezi kuwa na mchumba, msijue.
Diamond naye anabobishi sana. Kwa sababu alishatangazaga bwana kabla ya mwaka fulani nini nini Afrika imepita, yani alitajaga mpaka tarehe kama unakumbuka kipindi kile, lakini bado anapiga kalenda.
Yeah.
Kwa
Mimi naona ile ni furaha tu, yani alikuwa na furaha kwamba Don Fumbwe kaoa, si yani ni furaha tu na yeye akajijumlisha tu.
hiyo yamemponyoka.
Lakini yani kiukweli hivi Diamond kweli awe na mchumba msijue.
Achana na mchumba, mimi swala linalokuja ni kwenye kuoa, yani ile official sasa. Yani unajua hata hao ambao wamekuwa nao hamna ambaye amefunga naye ndoa. Sikumbuke kama kuna hizo za ndani, lakini yani ni wale tu kwamba wamechukuana nini, watu wamejua ile nini, lakini ndoa sasa ile kwamba huyu na huyu official vyeti au nini vinathibitisha haijawa.
Hakuna. Yeah.
Kwa hiyo kile kitendo ambacho amezungumza kwamba anaenda sasa kufunga ndoa, japokuwa hajaithibitisha, lakini kwa kusema tu ile mwaka huu sasa tunaoa wote, na maana itakuwa nisema mimi ndoa, unadhani ndoa itakuwa ni yeye na nani?
Yeah. Ndio hapo sasa ambapo mimi nasema ni kama kweli angekuwa Kama angekuwa Zuchu.
Au kwa alioleta maua?
Kwa Zuchu
Maana kuna tetesi nazo zilikuwa zinapita kwamba Zuchu na baba la baba kuna jambo.
Zuchu kuoana na Diamond.
Sema mimi naweza nikaamini wanaweza kaoana bwana.
Zuchu aolewe na Diamond.
Kwa hiyo kwa sababu gani?
Zuchu amepita kwa Zari, hajaoa. Amepita kwa Mobeto, hajaoa. Kwa Tanasha hajaoa. Aoe kwa Zuchu.
Unajua level ambayo yupo Diamond sasa hivi sio level ya kujitafuta tena. Ni level ambayo amejipata. Ukija ukiangalia kwa Wema kule ambako alipita pita, yani tukituanzie kule alikuwa anatafuta njia ambayo itamfikisha mahali. Ukija kwa Zari, umeona, utagundua yani japokuwa alikuwa amejipata, lakini sasa tunakuja kuiweka katika mazingira ya kwamba naenda sehemu lakini kuna potential ambayo nitaishi nayo. Kwa Tanasha Donna naona kidogo hapo kuna tofauti, kwa sababu Tanasha Donna ni kweli alikuwa mzuri, lakini ukiangalia potential ambayo alikuwa anaipata sijajua sana, lakini huwezi kuifananisha na ya kwa Zari. Kuna namna tu ambavyo ipo. Sasa ukija kwa bidada Zuchu, ujue Zuchu sasa hivi yupo hivi, lakini mimi nakuambia baada ya miaka 5 10 Zuchu atakuwa level nyingine kabisa. Yaani atakuwa level nyingine kabisa. Kwa hiyo inawezekana jamaa anapanga mikakati ya muda mrefu kwamba sawa, inawezekana sio sasa hivi, lakini kama akija kumuoa bado kutakuwa kuna potential sana. Unajua kwa sababu Zuchu sasa hivi naye anaingiza kipato kizuri. Ukiangalia ni katoto ambako hakana mambo mengi. Kauli kanasikilia. Yaani unajua kuna namna tu ambavyo unajua bwana, ndoa inabidi wewe uwe kidogo hivi alafu sauti ukiitoa. Sasa ukiangalia Zari utamwambia nini?
Je, una uhakika kwamba Zuchu atakuwa anampenda kweli Diamond, kwamba yani kimapenzi hata ikitokea ndoa ni kweli anampenda hivyo kimapenzi, au ni yale mapenzi kwamba huyo ni bosi, inabidi niwe chawa wake, inabidi nionyeshe anampenda?
Zuchu bwana kana upendo wa dhati. Yaani sikasifii au kuna nini, lakini kanavyoonekana kwa baba la baba, moyo umepoa, umetulia. Kuna show yake juzi alikuwa anafanya, afu ikafika katikati akasema kuna mbwa wangu nimempa moyo sasa hivi anauchezea.
Alafu sasa huyo mbwa.
Anauniaje sana. Sasa mwisho wa siku akawauliza mpaka mashabiki, vipi ni nani? Watu waka Diamond Simba Dangote. Akasema sio huyo bwana. Lakini wewe mwenyewe hata ukimwangalia unaona kabisa mbona kama kuna kitu hiki anacho, alafu unajua hawezi unajua kitu mpaka kinatoka kuna mambo ya taasisi hizi ni kwamba muwe mmekubaliana, isitokee tu mmoja kutokana na miemko yake anasema bwana mnaharibu brand by the way, alafu kuna vitu pia mtavipoteza.
Yeah.
Kwa hiyo tegemee mazuri. Mimi naiona ndoa, yani naiona afu naiona mbele pale.
Basi tufunge hapo kwamba wewe unaamini wanaoana, ila mimi siamini kabisa. Yes, tupo GSM Sports hapa kwa udhamini mkubwa wa GSM Sports, Splash Max, Shoe Express, lakini pia Baby Shop. Hapa kuna punguzo la zaidi, yani sio 70%, sasa hivi ni zaidi.
Ya asilimia. Ilikuwa ni 70% lakini sasa hivi ni zaidi.
Ya ukitaka kupata nguo pamoja na viatu kwa zaidi ya punguzo la 70% basi utapata hapa katika duka la Max, Shoe Express, Baby Shop pale, lakini pia Splash na hapa GSM Sports.
Kitu ambacho tunawakumbusha tu ni kwamba ni sehemu zote pale.
Lakini ni sehemu zote, sio Salamanda Tower tu hapa ambapo ni Samora Avenue, lakini pia hata Msasani, Mlimani City, lakini pia Pugu unapata. Yes, miwani.
Yes bwana, miwani mikali huyo hapa jamaa anaitwa Clear Optics. Yaani huyu jamaa bwana sio miwani tu. Ukienda kwenye upande wa saa unapoa, ukienda kwenye upande wa perfume unyunyu, watoto wa mjini wanaita unyunyu, basi inakuwa fresh zaidi.
Napo penyewe tumepaka, sema watu hawawezi kusikia.
Hiyo ni. Kwa hiyo jamaa yupo hapa Salamanda Tower bwana, ground floor kabisa, ukiingia mkono wako wa kushoto utaona. Yaani wewe mwenyewe ukiingia taulizi miwani kali. Yaani ukiingia tu ukigeuka upande wa kushoto unakutana nazo. Kwa hiyo inakuwa unyama sana.
Noma sana.
Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kuanza mambo ya Afrika.
Yes, we back again, House Tiger TZ pamoja na Jan Jizi.
Bura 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 bura.
Ndani ya Salamanda kipupwe fulani hivi, yani oya, hali sio poa.
Nyama ni mwingi sana.
Kwenye trending za kibabe katika engo ya Afrika, Simi katika siku ya jana bana, siku ya baba amemtakia heri bana mme wake ambaye ni Adekunle Gold.
Oh. Ah.
My baby sona sijui nini nini. Yeah.
Simina na kaumbo fulani hivi, kinyamwezi sana.
Sasa amemtakia heri bana mme wake, lakini pia baba wa mtoto wake, wana mtoto mmoja wa kike. Vipi jana ulimtakia nani?
Sasa wasanii wachache sana.
Jana ulimtakia nani?
Bwana, mimi nitamtakia nani zaidi ya baba la baba? Mzee Januari huko aliko sijampigia hata simu.
Au sio?
Lakini kwa kuposti na kimoyomoyo kwamba heri ya siku ya baba duniani imekuwa ni hoji sana. Kwa hiyo imekuwa fresh sana. Sasa tofauti na hicho hapo bwana, kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea mitandaoni ni kuhusiana na mkali Davido.
Yes.
Unajua bwana, Obi.
Obio.
Ya, by the way pia aliposti kwamba miongoni mwa siku ambazo anasherehekea Siku ya baba katika hali ya ugumu ni pamoja na hii ambayo imepita, kwa sababu amempoteza mtoto wake.
Ifeanyi mwenyewe.
Ya, ile hata yani kuna namna tayari anakumbuka labda angekuwa na mtoto wake nini, ingekuwa kizazi sana.
Yeah, sure.
Lakini licha ya hivyo bwana, hiyo hiyo karibuni kuna clip ilikuwa inasambaa, amefanya interview sehemu fulani hivi, lakini moja ya swali ambalo liulizwa aliambiwa bwana, hem taja nchi au sehemu ambayo itakuwa na watoto wazuri sana, yani wanawake wazuri. Bwana, bila kumumunya mdomo wala kutamka matamshi katika namna tofauti, amesema ni Nigeria, sehemu pia ambayo amesema anatoka mke wake.
Yeah.
Kwa upande wako, kwa upande wako ukiambiwa sehemu ambayo ina wanawake wazuri, tuiweke Nigeria kama Davido ambavyo wamefanya.
Chioma. Mimi nakataa. Yaani ukicheki data mbalimbali zinaeleza kabisa kwamba ni Ethiopia. Ya ndo kuna watoto fulani hivi, yani ukienda sema inabidi uwe na maokoto sasa.
Maokoto.
Ya, maokoto ni muhimu.
Haya bwana, Tanzania kuna watoto wazuri.
Yeah.
Kuna The Real Betha International Presenter, mtoto kutoka Manara TV.
Kutoka Manara TV. Hey.
Mtoto fulani hivi anafanana na Mabeto, lakini ila Leila Malay.
Lakini kuna Leila pia, kuna Leila Melei, yeah.
Leila Malay. By the way, yani ofisi yetu ina wanawake wazuri.
Mama pia. Kwanzia hata manager, unajua hata Amina Mchuka mwenyewe ni mzuri sana.
Shehe.
Ya, ana muonekano mzuri manager wetu.
Shehe
Huenda ndio manager mzuri Tanzania nzima.
unakuelekea.
Yeah. Manager mzuri Tanzania nzima. Mimi nakwambia sidhani kama kuna manager kwenye media anaweza kumzidi.
Au sio? By the way, watoto ni wazuri. Wapo kina Walda pale, namuona mtoto mkali.
Yeah, sure. Nuru.
Nuru yupo, Whitney Wanda na yeye ndani kwa ndani.
Yeah, Whitney Wonder. Anapigaga chafya za Kiganda yule. Yes.
Unyamwezi ni mwingi sana.
Yeah.
Sasa kitu ambacho pia mimi nakifikiria hapo ni kwamba unadhani amefanya vile ni uzalendo au kuna namna tu ambayo ni uzalendo?
Huo ni uzalendo tu, lakini kiukweli hakuna pisi kali Nigeria. Yaani ukicheki, angalia hata mitandaoni.
Nigeria.
Alafu pia hata tutembea, yani tembea ile pap pap. Sema Nigeria anachokubali wanafiga.
Figa fulani.
Yaani wengi wamejaliwa mafiga manini.
Hivi ukiambiwa uzungumzie neno la watoto wa kike wa Tanzania, ni figa, rangi, yani tuwaweke katika engo gani?
Lakini yaani Tanzania tumegawanyika. Yaani kuna mikoa unakuta sura, kuna mikoa unakuta umbo. Kwa hiyo sisi hatueleweki. Yaani sisi hatueleweki.
Kwa mfano Wachaga.
Wachaga nadhani unajua. Lakini kuna sehemu ukienda unakuta mtoto sura ni kali wa Uchagani.
Unyama ni mwingi sana.
Na lakini kuna mikoa sasa, kwa mfano Mbeya unakuta kitu hicho lakini sura.
Kwa umbo la Betha tumweke wapi?
Betha si mtoto wa Singida yule.
Ah, Singida. Singida kuna watoto wazuri sana lakini.
Yeah, mtoto wa Singida. Singida wako vizuri, yani unakuta wana umbo na sura pia. Yeah, Singida wako vizuri.
Yes, bwana, tulikuwa hapo trending za Africa. Cha kusisitizia tu ni kwamba tupo hapa Salama Tata, sehemu ambayo unaweza kupata nguo kali pamoja na vitu fulani vya sports hapa GSM Sports, lakini kuna Max pale Baby Shop inakuwa ni OG sana.
Shoe Express.
Lakini miwani mikali
Miwani kutoka Clear Optics ground floor. Yani ukija tu pale Salama Data umeingia hivi pap, unakuja kushoto.
shop mkono wa kushoto.
Kushoto hivi, ya, utakutana na perfume, utakutana na miwani. Ya, kwa bei nafuu kabisa. Kwa mfano hii miwani ambayo tumevaa sisi, yani usijue kwamba ni labda ni 200,000, ni laki ngapi, ni 55,000 tu.
Bei za kawaida tu kibongo bongo.
Yeah.
Tunaenda break fupi, tukirudi ni duniani.
Yes, we back again, Hop Tag TZ pamoja na Janjizi, trending za kibabe katika engo ya dunia.
Uza.
Kuna kitu gani leo duniani?
Bwana, tukiwa tunaendelea na sehemu ambayo imepita kuhusiana na siku ya baba duniani.
Yeah.
Wasanii mbalimbali kutoka duniani nao wamefanya hilo jambo katika utofauti wao. Wasanii wengi bwana wamewatakia heri baba zao katika siku hii adhimu kabisa, lakini moja ya watu ambao wameenda tofauti kidogo ni mwanadada huyo hapa.
Na kushangaza dunia. Yeah.
Anaitwa Mindless Simon. Bwana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mitindo, japokuwa amekutana na vikwazo kutoka kwa mama yake. By the way, mama yake pia ni mwanamitindo.
Yes.
Umeona bwana, anaitwa Kimora, ni kutoka kule nchini Marekani. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni cha tofauti ni kwamba yeye amemposti mama yake ndo, yani ndo amemuishi kama ile Happy Father's Day afu.
Yani siku ya baba amemposti mama.
Lakini kitu ambacho huenda nikakizungumzia hapa ni kwamba baba yake anaitwa Laseri. Ilikuwa ni mwaka 1998 ndo alikutana na mama yake mzazi huyo, wakapata ndoa, lakini mwisho wa siku 2000 huyu mwanadada ndo amezaliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku pia bado ni katoto eji yako kabisa, lakini
Ya, 2000 sasa, 2000 Paula huyo jamani.
2009 wakaachana, lakini sababu ambazo zimeonekana kuachana, kuna ugomvi mkubwa ambao Ulitokea katikati kiasi kwamba hizi familia mpaka mama yake akawa anamchukia.
2002.
Kwa nadhani hiyo pia imepandikiza hicho kitu ambacho kimetokea. Tunajua hata Bongo hapa kuna watu wazazi wa kiume hivyo tunazinguaga sana wanaume, sijui tunafeli wapi.
Ndio ile unaweza ukatia mimba ukaondoka au usitoe matumizi. Yaani unashangaa mchepuko una muonga laki per day, lakini familia wanakula nani bamia una ugali.
Yes, ukiachana na hiyo duniani kuna issue gani nyingine?
Duniani issue kubwa siku ya jana tarehe 18 June, watu wa rap, mashabiki wa rap waga wana yes, anaitwa Hop Take TZ kutoka Manara TV, sijui nini nini.
Oh, jiji, oh jiji. Mbele namuona pale sijui Mlindwa na Betha amekaa TV.
Sasa mashabiki wa rap siku hii waga wanaiadhimisha kwa namna tofauti. Siku ya jana bana ndio siku ambayo tunasema Takeoff, marehemu Takeoff alizaliwa.
Yeah, jamaa alikuwa mkali sana enzi zake.
Yeah, Takeoff amezaliwa. Sasa kitu kingine ambacho kilitokea siku kama hiyo miaka 5 iliyopita, XX X Tentacion, Triple X Tentacion. Hivi hizo X nimezitaja tatu kweli? Usikute nimetaja X mbili.
Zipo tatu, zinabidi ziwe tatu zile.
Yeah, Triple X Tentacion ndio alipigwa risasi. Yeah, alikuwa nje kidogo ya duka ambalo anauza pikipiki akapigwa risasi pale.
Boda boda bo.
Vijana wanne walitoka pale, mmoja akamshambulia kwa bastola, na mpaka sasa vijana watatu wale wanatumikia kifungo cha maisha, lakini mmoja anatumikia miaka 7.
Grrr, chu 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 chu. Sema nimesikia kama wanaenda kusamehewa hivi. Kuna taarifa zipo lakini unajua hela nazo mbele zinaongea.
Pale labda yule labda hela, lakini kwa sasa wanatumikia kifungo cha maisha, lakini kuna mmoja ambaye alifungwa miaka 7, lakini baada ya miaka 7 hiyo atatumikia miaka 20 akiwa nje.
Kuna taarifa nimeipata sehemu.
Yaani yeye walimuona kama yani haja involve sana, sio kama ile zile njemba tatu zile ya unajua likitokea tukio sio kwamba wote mtachukuliwa katika nani namna moja.
Yeah, kuna wale ambao lakini kuna wale ambao
Kuna wengine yani kwa mfano umeshoot, mtu aliyoshoot sio sawa na mimi ambaye labda nilikuja tu nika ya.
Ambaye ni kwa bobishi tu hivi nasikiliza mchongo tupige tukapige hela.
Kwa ndo hivyo. Kwa siku ya jana kikweli ilikuwa ni kwa namna fulani hivi na furaha, kwa namna fulani na majonzi kwamba na tunaona kama Quavo alimpost kabisa Takeoff.
Yeah, of course kuna
Alikuwa kwenye duka fulani hivi wanachagua, ni clip ya zamani, yani Takeoff anachagua koti alafu anamuuliza Quavo kwamba
sema walikuwa wanamkubali sana by the way mshikaji.
anamuuliza Quavo sasa hii vipi koti kali, yeye anamwambia kali ya, akapost hiyo clip na akasema nimemiss sana moment si nini, lakini pia hata Offset mwenyewe pamoja na Quavo walikutana sehemu wakasherehekea birthday ya Takeoff.
Wali celebrate ile ndio nimeiona kabisa ile walikuwa kuna
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, lakini ni simanzi kubwa. Triple X Tentacion bado ananiuma sana kwa sababu alikuwa ni mwanangu sana yule.
mimi kibongo bongo moja ya watu ambao walikuwa natamani nione uwepo wao kwa sababu nilikuwa naona kabisa kuna matunda mazuri yanakuja mbeleni.
Yeah.
Mmoja wapo ni Kanumba, lakini pia na mshikaji yule wanamuita Sharo Millionaire. Sijajua ni nani, lakini nilikuwa natamani kuona ataishia katika engo gani.
Sasa hivi angekuwa wapi?
Yaani unajua ni watu ambao walikuwa wanapiga lakini yaani unafikiria kwamba hivi angekuwepo ingekuwaje.
Yeah. Nani ni watu ambao wamefariki wakiwa, yani ni kwa mfano tuseme labda tuseme huyu jamaa wa mapiano South, Costa, yani kwamba ni wakati wake ulikuwa yani
Nani Costa Titch. Alafu mambo yamekuja yamekuwa mengi. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, trending za kibabe. Engo ya dunia ilikuwa hiyo hapo. Udhamini mkali kabisa kutoka kwa GSM Sports, lakini pia ukitaka nguo nzuri za kupendeza au sio pale kwa ajili ya watoto, kuna hii inaitwa Baby Shop.
Baby shop.
Splash, Maxi, unyama ni mwingi sana.
Mtu kwa watu wazima wazima, wadada warembo nini wanaenda Splash.
Yes, cha kukumbusha tu ni kwamba sio Saramanda tu, ni hata nje huko. Ukienda Mlimani City unapata. Ukienda pale wanaita Pugu.
Na sio Mlimani City tu yote, ni kwenye duka la GSM.
Of course GSM Mall zote ambazo zipo town hapa inakuwa ni unyama mkali sana.
Yeah. Yeah.
So pita huko, kuna punguzo sasa hivi bwana, sio 70% tu, ni zaidi ya 70%.
Ni zaidi. Kwa hiyo usikute ni hata 80 ngapi?
Kwa sema hiyo nitakuinani, lakini jua kabisa ni tumekuficha ili ukija madukani hapa uwe na vitu vingi ambavyo unaweza ukachagua, inakuwa kama surprise kabisa.
Yeah.
Miwani mikali Optiger TZ tunapata wapi?
Ni kutoka Clear Optics kabisa hapa ground floor Salamanda Tower, yani ukiingia tu mkono wa kushoto tayari unafika pale. Alafu hapo hapo kwenye GSM kwamba hilo punguzo, kuna t-shirt fulani hivi tulikuwa tunaangalia pale na Betha. T-shirt zamani ilikuwa 40,000 sio na ngapi, sasa hivi wanauza 14,000. Yeah, kwa hiyo nadhani unaona hilo punguzo kutoka 40,000 na kitu mpaka sasa hivi 14,000.
Kwa unaona kabisa. Mimi mwenyewe inabidi nifanye nimchukulie mama la mama.
Kwa Tanzania waje hapa. Yeah.
Chukulie mama la mama. Shehe umeoa?
Mama la mama nani? Maana tangu ufanye interview na Diamond naona watoto wanakuja sana siku hizi.
Bora. Mtazamaji wa Manara TV, tumemaliza trending za kibaba. Hii ni Manara TV.
Yes.
See you until next time.